Salamu nyingi twawarushi vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania twaitakia
Hujambo mtazamaji wa kipindi cha Zumari, sina shaka hujambo. Karibu katika kipindi hiki juma hili ambapo kwa leo tumebahatika kufika Mkuranga, mkoa wa Pwani, nyumbani kwa Mheshimiwa Mudhihir Mudhihir. Yeye alipata kuhudumu nafasi yake ya mwisho katika uongozi serikalini kama naibu waziri Wizara ya Kazi, Vijana na Michezo. Kumbuka alikuwa pia mbunge wa Mchinga. Nakukaribisha, naitwa Jaafar Mponda. Karibu tuwe sote, kwani leo hapata kalika hapa. Ni mengi tutakayoyapata kutoka kwake mzee Mudhihir.
Tanzania twaitakia heri. Mwalimu.
Nikuleta sasa moja kwa moja kwenye kipindi cha Zumari juma hili na mzee Mudhihir Mudhihir.
Naam.
Habari za siku nyingi bwana.
Wallahi sijambo.
Wallahi kweli hujambo.
Sijambo sana. Sijambo.
Ndio, mambo yanakwendaje kwa ujumla?
Namshukuru Mungu, maisha yanakwenda vizuri, afya yangu mzuri. Mahitaji yangu ya msingi bado nayapata. Kwa hivyo naona mambo yanakwenda vizuri. Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Nami nayaona kwa sababu mzee Mudhihir Mudhihir nilikuwa namuona kipindi hicho, hakuna mabadiliko, yuko vile vile, ya umri tu, japokuwa umri wenyewe bado naona ngozi hazijaanza kushuka, bado hujawa mzee bwana.
Naam. Mabadiliko ni ya umri tu. Ala. Mambo makubwa anataka wasa.
Yanataka wasa.
Naam.
Asante sana. Nikushukuru kwa mapokezi yako. Unajisikiaje lakini kumwona Mponda wa Zumari hapa?
Mimi nafurahi sana kwa sababu nimeshashuhudia vipindi vyako vya Zumari mara 4-5 hivi. Na leo bahati hii imeniangukia mimi. Wewe ni mponda kweli kweli. Sijui unataka kuponda watu gani sijui.
Asante sana. Tuanze kwa kumjua huyu mzee Mudhihir Mudhihir ni nani, ili mtazamaji wa kipindi cha Zumari ambaye alipata tu kumsikia, lakini leo sasa kindaki ndaki amjue kwa kina huyu mzee Mudhihir Mudhihir ni nani?
Mudhihiri huyu Muhammad Mudhihir ambaye watu wamezoea ili la Muhammad kuliacha, wanapenda kuita Mudhihir Mudhihir, ni yule yule ambaye alikuwa mbunge wa Mchinga kwa miaka 15. Na mimi ni mwenyeji wa kitongoji cha
Nachiko,
Nachikoyo, kijiji cha Mchinga, kata ya Mchinga, tarafa ya Mchinga, jimbo la Mchinga,
mbunge wa Mchinga alikuwa.
mbunge wa Mchinga kwa miaka 15.
Ndio.
Na nilizaliwa tarehe 1 Januari mwaka 1949 pale Lindi, na sasa nina miaka 72, nimekwenda kidogo.
Mashallah.
Alhamdulillah, nimekula chumvi. Na muda kutoka pale makazi yakawa Lindi Mchinga, Lindi Mchinga, lakini nilipoanza kupata akili nibaki sana Mchinga kwa sababu ya kusoma madrasa pale. Kwa bahati njema babu yangu mzaa mama ni shekhe, baba yangu ni shekhe, kwa hivyo mimi nilikulia madrasa.
Hongera sana.
Na pengine hiyo ndio sababu ya kuchelewa kuanza shule, kwa sababu nimeanza shule mwaka 58 darasa la kwanza nikiwa na miaka 9.
Ukiwa na umri wa miaka 9.
Miaka 9 ya. Na wakati ule kulikuwa na ule utaratibu kwamba lazima upeleke mkono wako uguse sikio la upande wa pili, ndio ilikuwa kipimo kwamba umekuwa.
Ndio.
Wenyewe wanasema walikuwa waona uhakika na tarehe zetu za kuzaliwa. Ni katika madharau tu ya ukoloni. Lakini nilianza darasa la kwanza nikamaliza pale Msinjahili darasa la 4 mwaka 61, tukaanza tunapata uhuru. Mwaka 62, 1962 nikaenda kuanza darasa la 5 Mangamba Middle School. Kwa sababu shule ile ilikuwa nje ya wilaya yangu na nje ya mkoa wangu, tulilazimika kulipa ada shilingi 240 kila mwaka.
Shilingi 240.
40 kila mwaka.
Miaka hiyo.
Miaka hiyo ndio ilikuwa hela nyingi sana, na baba yangu alikuwa ameshafariki mwaka 60. Kwa hivyo jukumu hili kabaki kwa mama yangu. Ni shuhudia anauza mpaka cheni zake za dhahabu, na mpaka anaingia form 1 akauza na saa yake Roma ambayo aliachiwa na mmewe. Kwa ujumla makuzi yangu kabla na baada ya kufa baba yangu yana tofauti kubwa sana.
Kivipi yana tofauti?
Baba yangu mimi alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa wa duka, maduka, ununuzi wa mazao.
Na nilikuwa naishi kwa raha, lakini alipofariki vitu hivyo mimi usiniulize vilikwenda wapi, mimi sijui, kwa umri wangu siwezi kujua. Lakini baada ya pale nilianza kupata shida. Kwa wale ambao wanajua Mangamba ilipo kule Mtwara, na mimi nilikuwa nateremka Mikindani, ndio gari kutoka Lindi pekee ya marehemu Hassan Babu inatua Mikindani. Kutoka pale natoka kwa mguu kwenda Mangamba maili 11, sio kilomita, ni maili 11 kwa mguu. Sanduku liko kichwani na mkeka. Unajua wakati ule hamna godoro shule.
Hawana godoro kipindi hicho.
Nakwenda kule. Lakini nilijiongeza, sikutaka kumpa shida kubwa mama yangu. Pale sisi tulikuwa tunapata bati kila Ijumaa, tunapewa ration ya karanga kwenye kikombe kile cha bati kile. Basi mimi nilikuwa nanunua na za wengine. Kazi yangu mimi ni kukaanga na wauzia kijiko senti 5. Kulikuwa na senti 5, kuna kitundu pale katikati.
Kikombe tu cha karanga, kipindi hicho kilikuwa kinaitwa komich, kilikuwa ni kidogo.
Komich. Si kidogo kiasi hicho, si kidogo kiasi hicho.
Mlikuwa mnapewa vingapi?
Komichi ile ilikuwa sio ndogo. Na ndio maana nilikuwa nanunua na wazee wenzangu ili zitoshe biashara ya wiki mzima.
Aha, ulijiongeza.
Na wananunua kwa sababu mimi nilikuwa nazikaanga, wale wanapata mbichi. Kwa hivyo nilikuwa nauza, na baadaye ilivyozoeleka hata watoto wa jirani na shule yetu nao wakawa wanakuja kununua karanga kwangu.
Kwa hiyo ulikuwa maarufu kwa kukaanga na uuzaji karanga.
Maarufu sana. Na hiyo niliendelea nayo mpaka sekondari, kwa sababu shida yangu mimi ya kuishia pale middle school tu. 65 niliteuliwa kujiunga Lindi Secondary School. Na mimi nilikuwa day, sikuwa bwenini. Na tulikuwa tunakula mchana na wenzetu wanaokaa bwenini, usiku mnakwenda kula kwenu. Sasa mimi Jumaa moja nimetoka pale nimekula mchana, usiku sikula, sikupata chakula. Jumamosi haikuwezekana, Jumapili, Jumatatu nilikuwa naenda shule, nilifika maeneo yanaitwa Misono Barini.
Una njaa yako hapo.
Na nasikia niliona kama kisulisuli kimenivaa hivi, ndio maana kizunguzungu. Nikadondoka. Kwa kweli nimefikaje hospitali mimi sifahamu.
Pole sana.
Lakini daktari nasikia akaniweka drip. Headmaster Mzee Ramila akaja, alikuwa anapenda sana kucheza mpira na mimi nilikuwa nacheza mpira. Akamuuliza daktari, huyu nini? Akaambia huyu mzee lishe tu, hana kingine huyu. Kwa hivyo nilipokuja juu nikahamishwa moja kwa moja kupelekwa bwenini. Ndio sasa mambo akaanza kunoga, shule ikaanza kunoga. Lakini mimi ndio nilikuwa mwanafunzi pekee katika wanafunzi 720 niliokuwa nina kaki aina peke yangu. Kwa sababu mama alifanikiwa kupata shati la shule Robin Hood, lakini alishindwa kupata kaptura kuninunulia.
Kivipi? Kwa hali ngumu iliyokuwa.
Hali ngumu ya maisha. Kwa hivyo mjomba wetu mmoja anaitwa Saidi Musa alikuwa afisa magereza kule, alikuwa askari magereza kule Lilungu Mtwara. Akanivulia kaptura lake. Sasa kaki jela ni tofauti na kaki nyingine. Ndio nikawa navali. Lakini Mungu akanisaidia nikauzauza karanga pale. Tulipofunga shule, tulipofungua nikaweza kununua kaptura yangu mwenyewe. Baada ya hapo ikawa kila likizo nikija Dar nafanya kazi kwenye maofisi ofisi humu. Kuna wakati kile kiwanda cha sigara kinajengwa pale, niliwahi kubeba zege pale, nikapata uniform na viatu vizuri tu, na nilipata shilingi 200 mzungu alinipa extra. Kwa hivyo kuanzia pale mimi nikawa tena sina shida ya unyonge wa uniform wala matumizi madogo madogo.
Unyonge. Na karanga ukaacha.
Lakini karanga ziliendelea mpaka nimaliza form 4. Sikuacha.
Ndio.
Sikuacha. Kwa hivyo baada ya kumaliza shule form 4, mimi nilipata bahati ya kutolewa kwenda Bei form 5.
Naam.
Lakini kwa mazingira ya ndugu zangu, maana mimi mama yangu wa mtoto wake wa kwanza alipatikana mwaka 1939. Alipozaliwa hakulia. Kwa hivyo alitoka mtoto mfu. Kuanzia 39 mamangu na baba yangu hakufanikiwa kupata mtoto mpaka mwaka 49, miaka 10 baadaye ndio nikazaliwa mimi, nikafungua na mageti ya wenzangu kuja.
Ukazaliwa wewe.
Tukaja jumla 8.
Bwana wewe.
Sijui umeona? Kwa hivyo unaweza kuona kwamba mimi nilikuwa na jukumu tayari la ndugu zangu. Shida ambayo nilipata mimi sikutaka na ndugu zangu waipate. Kwa hiyo nikasema wacha nifanye kazi, nitasoma tu. Na kweli nimekuwa nikisoma, kunafanya kazi. Nimefanya form 5 na 6 kama private candidate. Nimesoma degree yangu ya kwanza ya sheria. Nimesoma na degree ya pili ya sheria na postgraduate diploma ya marketing. Kwa hiyo mimi ninachotaka niseme kwamba sikupita njia ya kawaida wenzangu.
Nimezunguka zunguka, nimegaagaa na majamvi, lakini leo nipo hapa
Uko hapa. Hii diploma na postgraduate yako hii uliipata wapi?
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa ndio nilisoma hiyo.
Dar es Salaam.
Lakini digrii yangu ya kwanza na ya pili ya sheria nilipata Chuo Kikuu Huria Dar es Salaam.
Mara baada sasa ya kupata vyeti vyote hivyo, kazi yako ya kwanza ilikuwa ni ipi?
Kazi yangu ya kwanza ilikuwa nilifanya kazi kama trainee cooperative inspector, yani mkaguzi wa vyama vya ushirika mwanafunzi. Ilikuwa kuna cheo cha namna hiyo, unasoma pale on job training.
Ndio.
Lakini Mungu akanisaidia nikaenda kusoma ualimu Marangu. Nikasoma ualimu pale, nikawahi kusomesha kule Moshi kule.
Hii ualimu ulikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 73. 73. Nikasoma ualimu kule, nikasomesha Marangu, nikasomesha kule Moshi shule moja inaitwa Kiyungi kule TPC, nikaja Lindi Mpilipili nyumbani sasa na Raha Leo, nikahamishwa Ikulu.
Nyumbani sasa. Kabla ya kujua hapa katikati ilikuwaje, tunaona maisha ya mwalimu, lakini tunaona ghafla unapelekwa jumba jeupe Ikulu.
Mwalimu ni mtumishi wa serikali na kule Ikulu kule kuna watumishi wa serikali hivyo.
Aha. Kwa serikali.
Kwa hiyo mimi nilihamishwa tu, utumishi wangu uliendelea tu. Sikupe tabu, kule Ikulu kule kuna mafundi mchundo, kuna mafundi bomba, kuna kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo kule kuna mchanganyiko. Mimi nilipelekwa kama mtumishi na mpaka nakuja kuwa mbunge na waziri nimetokea huko kwa Ikulu. Kwa hivyo kule ndio ujana wangu karibu wote uliishia kule.
Haya, tunamuona pia mzee Mudhihir hapa akitoka ualimu akija Ikulu.
Naam.
Swali ambalo naomba niuanzie hapa uchokozi wangu ili tumuone huyu Mudhihir Mudhihir ambaye tulimuona sana hapa katikati katika nyanja hii ya siasa. Yaani ilikuwaje kutoka Ikulu mpaka Mchinga kama mbunge, lakini kabla ya kufika ubunge hapa katikati huwezi kupata ubunge bila kuwa mwanasiasa. Mudhihir Mudhihir wa Ikulu na siasa ilikuwaje?
Kwanza mimi siasa ni kama samaki na bahari.
Kivipi?
Katibu wa kwanza wa TANU Lindi alikuwa Sheikh Muhammad Mudhihir, babangu mimi. Na pale Mchinga nyumba yake ilikuwa ndio ofisi ya kwanza kabla haijaingia Lindi mjini tena. Unajua wakati ulikuwa unaingia kwa kuvizia kwa kuogopa wakoloni. Lakini nyumba ya Sheikh Muhammad Mudhihir pale Lindi, Uganda Avenue namba 47, ndio nyumba ambayo aliishi Mzee Athmani Kabongo na marehemu Lawi na Ngwanda sijaona tokea mwaka 56 mpaka wanapatikana uhuru 61. Walikuwa wanaishi nyumba ile bure kama watumishi wa TANU. Kwa hivyo mimi nimekuwa ndani ya TANU kwa muda wote huu. Lakini nimekuwa active member wa TANU Youth League nikiwa sekondari. Kwa sababu na wakati ule unajua hata ili uwe head prefect lazima uwe mwanachama wa TANU Youth League.
Ilikuwa lazima uwe mwanachama wa TANU.
Lazima naam. Sasa ilipokuja nimeendelea na wanachama wangu muda wote nafanya kazi, lakini ilipokuja 92 baada ya kuingia vyama vingi, watumishi wa serikali tukazuiwa kuwa wanachama wa vyama vya siasa. Na mimi nilikuwa Ikulu kule. Kwa hivyo mimi nikawa nimebaki na kadi kama souvenir tu, silipii, sifanyi chochote. Lakini ulipokuja uchaguzi wa vyama vingi wa kwanza kabisa mwaka 95, na mimi nikasema mimi siasa iko ndani ya damu, kwa nini nisende kujaribu bahati yangu?
95 hiyo.
Wenzangu kaniambia bwana, unatoka Ikulu huku unakwenda huko na nini? Nikamwambia kwanza mimi nimekaribia kustaafu huku, acheni tuende. Basi nikaenda, na jimbo la Mchinga lilikuwa ni jimbo jipya, ndio linaanza 95, lilikuwa halipo. Na kwa sababu ni jipya lilikuwa halina wenyewe, halina mwenyewe, tulikuwa watu 14 kwenye Chama cha Mapinduzi, anatakiwa mmoja. Na mimi nimekwenda kule mwezi Aprili, wenzangu wamekaa kule toka mwaka jana.
Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake mimi nikapita.
Na nilipopita nikateuliwa kuwa naibu waziri. Hivyo ndio nilivyoingia kule, sio kwamba nilipata ushawishi wa watu na nini. Nilikwenda kichwa mchungwa tu.
Lakini si kazi ndogo, si kazi ndogo kuingia katika jimbo na kupata ubunge, kuwa karibu na hawa wazee wakongwe manguli katika siasa ndiko ambako kulisababisha wewe pengine kufahamika zaidi na kukubalika kuwa mwakilishi wa wakazi wa jimbo la Mchinga.
Pengine niseme kwamba mipango yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu jimbo la Mchinga lina tarafa ya Milola, kuna tarafa ilikuwepo tarafa ya Ng'apa, sasa hivi imekuwa Lindi mjini, tarafa ya Nangaru, tarafa ya Mchinga na tarafa ya Mipingo. Mimi nimetokea Pwani, kwa hivyo walau tarafa ya Mchinga na ya Mipingo nafahamika kwa sababu ndio ziko upande wa Pwani. Lakini sikuwa nafahamika vizuri tarafa za Nangaru, Milola na Ng'apa ambazo ziko mbali na huku mwambao. Lakini kila tarafa kulikuwa na wenyeji waliotoka eneo hilo. Kwa hivyo hakuwa mvutano rahisi hata kidogo. Mwenyezi Mungu tu alisaidia kwamba huo mgawano gawano wetu huo, watu waligawana gawana, kila mtu kwenye kata yake, kwenye kata yake. Sasa tulipokuja huku Pwani huku tunamalizia, nikawa huku nilitoka peke yangu. Kwa hivyo mimi sikuwa na wakugawana naye. Kwa hivyo nikawa nimpata kura nyingi sana. Na hizi ndio zilinisaidia. Lakini nilipochaguliwa tu nilikuwa na wapinzani kutoka NCCR wakati ule, Kafu, na nafikiri walikuwa wawili. Nilipopita nilijua nifanye nini kule ambako sikupata kura nyingi. Sikupata kura nyingi sio kwa sababu walikuwa wananichukia, kwa sababu walikuwa hawanifahamu na walikuwa na watoto wao waliotoka kule wanaowafahamu. Kwa hivyo nataka niwaonyeshe kwamba mimi ni mbunge wa jimbo la Mchinga, sio wa kijiji cha Mchinga au tarafa ya Mchinga. Na nashukuru sana kwa hilo, nilifanikiwa kwa sababu kipindi kile jimbo pekee katika mikoa ya Lindi na Mtwara ambayo ilikuwa halina sekondari hata moja ilikuwa ni jimbo la Mchinga, labda kwa sababu ya upya wake. Kwa hivyo mapambano yangu ya kwanza kabisa ilikuwa lazima nipate sekondari ya Mchinga moja.
Ndio hayo ambayo wanasema ulikuwa unajua jimbo la Mchinga linataka nini.
Ndio linataka nini ya?
Sawa sawa, ukaanza na sekondari.
Nikaanza, tukafanikiwa kujenga ile sekondari. Tulikubaliana na wananchi kila kilo ya korosho watoe shilingi 5 kila kilo, na kila kilo ya ufuta watoe shilingi 2. Na mimi huku nikahangaika sana. Kwa kweli nataka kutumia nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Alinitambulisha kwa watu wawili watatu hivi ambao baadaye walikuja kunisaidia sana kwenye hata zilipokuja sekondari za kata, na wao walinichangia sana kutoka ile sekondari. Lakini namshukuru sana tena huyu Mheshimiwa Kikwete huyu kwamba hata umeme, wakati baadhi ya wilaya walikuwa hawajapata umeme makao makuu ya wilaya, mimi Mchinga nilipata umeme tayari kabla umeme wa REA. Kwa hivyo na yeye nasema ingawa kwenye kipindi chake sikuwa waziri wala naibu waziri, lakini alilonifanyia kwenye jimbo langu alikuwa ni mambo makubwa, na naendelea kumshukuru mpaka siku Mungu atakayonichukua.
Barabara, mtazamaji wa kipindi cha Zumari, tunaendelea. Kumbuka leo nipo naye mzee Mudhihir Mudhihir, ambapo nafasi yake ya mwisho kuhudumu ilikuwa ni naibu waziri katika Wizara ya Kazi, Vijana na Michezo, lakini pia vile vile ni mbunge mstaafu huyu katika jimbo la Mchinga. Leo niko naye hapa Mkuranga, mkoa wa Pwani, nyumbani kwake kuweza kuzungumza naye mengi. Umemtaja hapa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na kwa namna ambavyo ulivyokuwa mbunge, alivyokushika mkono kukupeleka kwa watu wawili watatu ambao waliibadilisha kitaaluma Mchinga. Tujue ni ukaribu wa aina gani ambao ulikuwa nao na Mheshimiwa Jakaya Kikwete kwa kipindi hicho, na bila shaka hapo kabla hajawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza nataka niseme tu kwamba Mheshimiwa Kikwete nilikuwa namuona karibu karibu na wabunge wote pale. Yaani mtu mmoja alikuwa kujichanganya sana na wabunge. Lakini mimi nilifahamiana na yeye kabla sijawa mbunge na yeye hajawa mbunge. Najua alikuwa youth league kwa muda mrefu, na toka ametoka shule kazi yake kubwa ilikuwa ni Ni chama. Hata alipokwenda kuwa kamisa wa siasa akiwa Lieutenant Colonel mpaka katika ngazi ya Lieutenant Colonel kule chuo cha Monduli, bado alikuwa ni mtumishi wa chama. Kwa hiyo nimefanana naye kama Youth League mwenzangu, lakini Bwana Kikwete amefanya kazi Nachingwea na Masasi kama mtumishi wa chama. Sasa na hilo nalolitaka jingine hilo halina sababu, kwa sababu najua swali lako nataka kulenga wapi. Lakini tulipokuwa sasa kwenye bunge pamoja, yeye akiwa kwanza nishati na madini, akawa waziri wa fedha, baadaye alipokuja kuwa wakati wa Mkapa akawa waziri wa mambo ya nje, tulikuwa karibu tena zaidi. Kwa hivyo ndio maana mimi nilipoanza nimekwama katika mambo ya shule kwangu, nilimfuata yeye. Ingawa nilikuwa naibu waziri, ningemfuata waziri wa elimu, nilimfuata, bwana nisaidie, nikamatie watu wawili watatu wanisaidie kama wanavyokusaidia wewe Chalinze. Kweli alinipeleka watu wawili, sina haja kuwataja hapa, na walinisaidia kuijenga shule ya sekondari Mchinga. Lakini hata tulipoanzisha shule za kata walinisaidia kwa michango mbalimbali. Kwa hivyo nasema hivyo ndio kwa ufupi nilifanya naye, na mpaka leo nasema tuko karibu na yeye, nashukuru. Na sidhani kama kuna mwanasiasa atasema yuko mbali na yeye. Anaweza kawepo, lakini sijamsikia akitamka hivyo.
Asante sana. Hizi mbinu za uongozi zilianza moja kwa moja uzoefu wake katika ubunge, au safari yako ya uongozi ilipita katika mapito tofauti tofauti kabla ya kuwa mbunge?
Unajua dhahabu inapotoka kwenye shimo kule ni udongo tu. Sasa unaingia kwenye moto ule. Linaingizwa kwenye moto, linapigwa moto kule mpaka dhahabu unaona vile ilivyo. Na kabla hapo inaingizwa kwenye mameki ule na nini. Kwa hivyo mimi misukosuko ya maisha niliyoipata nikiwa utotoni pengine ilichangia kunifanya mimi kiongozi bora. Ndio maana nilishindwa hata kuendelea na form 5 kama nilivyokuambia, baada ya kuona ndugu zangu wanahitaji msaada wangu mimi. Lakini hata nilipofika pale Ikulu nilikuwa na majukumu mengi mengi tu ya kiuongozi yalinisaidia, lakini nimefuata bahati, nimefanya kazi chini ya Rais baba wa taifa wa kwanza, nimefanya kazi chini ya Mzee Mwinyi wakati ule Zanzibar, na mimi nilikuwa Zanzibar wakati wa mchafuko hali ya hewa ule, akaletwa huku bara, mimi nikabaki Zanzibar mpaka 95 Januari, mimi ndo nilirudi huku bara kutoka ile 83. Kwa hivyo nilikaa kule miaka 12 mfululizo. Kwa hiyo nafikiri uzoefu wa misukosuko, kukabili misukosuko ya kisiasa niliupata kupitia maeneo hayo, misukosuko ya utotoni, lakini hata majukumu ya kikazi ambayo nilikuwa naendelea kupewa kadiri mambo yalivyokuwa yanakwenda. Kwa kweli huku kazini sikupata tabu. Sikupata tabu, nilikuwa naona nakwenda vizuri bila misukosuko ambayo nilipata wakati nikiwa shule.
Asante. Umetaja mchafuko wa hali ya hewa huu kule Zanzibar.
Naam. Naam.
Ni upi huo?
Kulikuwa na vurugu wakati fulani, wakati Mzee Aboud Jumbe akiwa rais pale Zanzibar. Kulikuwa kama na makundi hivi. Mzee Aboud Jumbe akalazimika kule Dodoma kujiuzuru vyeo vyao vyote pamoja na wanachama wake wa Chama cha Mapinduzi. Kujiuzuru kule kulichochewa na vurugu ambayo ilikuwa limetokea, mtafaruku ambao ulikuwa umetokea kule Zanzibar. Sasa kwa sababu nchi hii ni moja, na mimi nikawa ni miongoni mwa watumishi ambao tulitoka hapa Ikulu Dar es Salaam tukaenda Zanzibar kwenda kujaribu kusaidiana na wenzetu kurudisha hali iwe kama ilivyotokea ilivyokuwa mwanzo. Basi ndio nikasaelea tena toka 83 wenzangu wanarudi, mimi nipo tu mpaka 95. Kwa miaka 12 nimepiga kule mfululizo.
Mzee Mudhihir Mohamed Mudhihir, umekuwa mwanasiasa kwa muda mrefu. Yapi unaweza kuyaita ni matamu ya siasa na yapi unaweza kuyaita ni machungu ya siasa?
Ndio swali hilo zuri sana, kwa sababu ndani ya siasa yapo matamu lakini yapo machungu. Na nafikiri machungu ni mengi zaidi kuliko matamu. Kwa sababu kwanza ukishakuwa mwanasiasa tu tayari kuna watu ndani ya chama chako wanaitaka hiyo nafasi yako, lakini kuna watu ndani ya vyama vingine vya siasa wanaitaka hiyo nafasi yako. Namna ya kuilinda nafasi yako wewe sio ubabe wala sio maneno ya upanga kutoka ulimeni mwako, ni kutekeleza yale ambayo yameahidiwa na chama chako, lakini na wewe mwenyewe kujichanganya na watu wako. Wananchi hawataki mapesa yako, watu wanataka waone, wakuone unapokwenda bungeni, wasikilize shida zao, wazisikie unazisemea huko, na ukirudi uje wajibu. Sasa ukishakuwa naibu waziri, machungu mengine, hawatakusikia bungeni ukiwasemea. Maana bungeni wabunge wanasema kuishauri serikali, na wewe ndio serikali tayari, unataka kujishauri mwenyewe mle ndani. Kwa hivyo una machungu, kwa sababu unatakiwa hayo unataka kuwasemea mle ndani uende kwa waziri mwenzako. Mheshimiwa, siwezi kusema mle bungeni, lakini unaniua karavati lile bwana la Nangaru, watoto hawaendi shule, mafusika maji mengi, nisaidie bwana, nisaidie tafadhali. Sasa hii hatakusikia, ila anatakiwa alione. Kwa hivyo matokeo, ukiwa mwanasiasa afu umekuwa waziri, matokeo ndio mkombozi wako. Kama matokeo chanya hayaonekani kule, wewe kipindi chako utakuwa kimoja, unaondoka. Na ndio kama uminoti, wabunge wasiokuwa na portfolio za wizara wanakaa muda mrefu sana kuliko wabunge ambao wana nafasi hizo. Lakini machungu mengine, wewe mbunge uko pale unatumikia watu wako shida zake, lakini wewe ni mwanachama, umeingia mle kupitia chama chako cha siasa. Chama nacho kina manufaa yake yanahitajika kutoka kwako, lakini bado kuna nchi. Sasa kuna wakati inabidi ukate pua kuunga waje, kwamba kuna mambo utayakosa unayoyapenda, lakini kwa sababu tu ya watu wako, lakini wakati mwingine kwa sababu ya chama chako, lakini kuna sababu ya nchi yako.
Unge wa jii.
Kwa hivyo hayo ni machungu ya kisiasa. Mtu anaweza kusema wanasiasa wana matamu ya kupata kipato kile. Kama ni mbunge kweli kweli, pesa ile mimi nakwambia wewe, kama utakuwa unapata leo shilingi yako hapo milioni 1 pale Azam, utatumia wewe na familia yako. Ungekuwa wewe ni mbunge au diwani, pesa hiyo nusu yote ingekwenda kwa wapiga kura wako, kama kweli unataka kurudi tena. Kwa hivyo kuna mchanganyiko, kuna mseto wa machungu na matamu katika siasa. Lakini kama unajua wajibu wako ni nini kwa watu wako, nafikiri hata yale machungu yanageuka pia kuwa matamu. Kwa sababu mimi naamini kwamba katika kila kitu ukikiangalia kwa faida utaona faida yake, ukiangalia kwa hasara utapata tu hasara. Yeah. Wakati mwingine mtazamo wako wewe kwa lile jambo ndio unapata nini. Lakini wakati ule mimi niko mbunge, huu taratibu kwamba wabunge wanazuiwa kuingia kwenye bodi ulikuwa haupo. Kwa hiyo mimi kipindi cha mwisho ambacho sikuwa waziri, nilihudumu vile vile katika nafasi za uongozi hizi kwenye hizi bodi mbalimbali. Nakumbuka nimeshahudumia bodi kama 6 hivi. Nimekuwepo bodi ya korosho, nimekuwepo Ngorongoro, nimekuwepo TPDC, shirika la mafuta, nimekuwepo tume ya ushirika, nimekuwepo kwenye bodi ya nyaraka za taifa, sikumbuki nyingine ya 6. Lakini NSF nimetaja, nilikuwepo na NSF vile vile.
Naam.
Kwa hivyo nataka kusema kwamba nimekaa humo humo namo kulikuwa na uchungu wake mwingine. Mpiga kura wako anadai hela yake NSF, hataki kufuata utaratibu kwa sababu wewe ni mbunge wake na upo pale, anataka tu bwana utaratibu hivi, hapana. Yale machungu mengine yale. Sasa hapo inabidi sasa ujikalifu, upewe taklifu, umwendee labda mtendaji mkuu, bwana mimi hapa najua ni kinyume cha utaratibu, lakini sasa nafanyaje mimi kura zangu hizi hapa? Kwa hivyo hayo nayo ni baadhi ya mambo machungu
Nini kilizingatiwa hasa mpaka ikaonekana wabunge hawatakiwi kuwa na nafasi katika hizi bodi?
ya kwa sababu wabunge
Na ni sahihi pia vile vile kuna natija yoyote kwa kuwekwa kando wabunge kwenye hizi bodi?
ndio mimi nafikiri natija ipo, kwa sababu mbunge kazi yake ni kuisimamia serikali. Hapa uone umepotoka, hapo uende hivi. Kama na yeye anakuwa ndani ya bodi, anakuwa sehemu ya serikali, hawezi akajinyoshea kidole mwenyewe. Waarabu wanamsema ule mandhara nafsi la yabk, amejipiga kofi mwenyewe hana haki ya kulia. Unaliaje? Umejipiga mwenyewe afu unalia?
Sasa mbunge akiwa kwenye hiyo bodi ni sehemu ya serikali, anakuwa hawezi kujisemea. Kwa mimi nafikiri hii ina natija kwa sababu mbunge hizi bodi zote zinatakiwa kila mwaka kwenda kwenye kamati husika ya bunge kwenda kuhojiwa kule na kujieleza na kila kitu. Sasa hawezi kujihoji mwenyewe pale. Kwa hivyo sasa hivi hawana muhali wa bunge, wanakuhoji kwa maana ya kuisimamia serikali. Kwa hivyo nafikiri ni jambo la natija na linahitaji kuendelezwa.
Historia inatukumbusha kwamba uliwahi kuwa mmiliki wa bendi ya Nchinga Sound. Zipi zilikuwa sababu za kuwa na bendi hii?
Mimi kama ninavyosema nilikuwa ni mbunge. Nilikuwa na jimbo la Mchinga, jimbo jipya halijulikani, lakini nilifikiria kwamba vijana nao tukiwatengenezea kitu chao kama hicho, na wanangu walikuwa tayari kuisimamia ile bendi, sababu huwezi kuwa waziri ukapata nafasi kusimamia bendi. Kwa hivyo bendi ile ilianzishwa kwa maana kutia hamasa shughuli za kimaendeleo kwenye jimbo la Mchinga. Na ndio maana hata mimi nilipomaliza ubunge tu na bendi tuliamua kuivunja. Kwa hivyo bendi ile ilikuwepo, lakini mimi nilichokuwa nimekitarajia sicho kilichokuja kutokea ndani ya bendi. Maana mimi nilitarajia kutia hamasa tu, lakini ile bendi ikawa maarufu na Mchinga kajulikana. Mtu akisikia Mchinga huko anafikiri labda lijiji limoja likubwa sana. Wewe uliofika Mchinga unasema Mchinga nyendo hii bwana hii.
Kazi ya Muumini Mwinjuma enzi hizo.
Mwinjuma, kina Adolf Mbinga, kina Gatega, Katapila na nini. Kwa hivyo na unajua, kwa sababu na mimi ni mpenzi wa mashairi sana, kuyasoma na kuyatunga, nikawa nawasaidia saidia nayo kuweka weka vitu kidogo mle.
Okay. Kwa hiyo kwenye zile nyimbo kulikuwa na beti zako mle.
Ipo kwa mfano kama ule wa kisiki cha mpingo kile. Wewe unataka kushindana na mimi, wewe unainunua kesha wewe. Wewe unauza usingizi wako unanunua kesha. Watu hapa wamekuja na panga, wamekuja na mashoka hapa wameshindwa, wewe unakuja na panga bwana?
Tupitishie kidogo basi, japo sauti yake ile ilivyokuwa inaimbwa, mimi kisiki cha mpingo.
Hapana, wala sikumbuki kumbuka sikumbuki kabisa.
Wapoteza muda bure, nimekamata mpini, utavimba upasuke, upasuke. Hiki kisiki cha mpingo, wenye shoka wameshindwa, unakuja na panga unajisumbua. Hiki kisiki cha mpingo, wenye shoka wameshindwa, unakuja na panga unajisumbua. Unauza usingizi, unainunua kesha, uizimi nyota yangu we.
Umeanza mwenyewe, mizimu imetibuka, hizo bado rasharasha, masika yajaanze.
Hiki kisiki cha mpingo, wenye shoka wameshindwa, unakuja na panga unajisumbua.
Alafu bahati mbaya ni kwamba mie pamoja na kumiliki bendi ile, kutunga mashairi mimi kwenye taarabu na nini mbalimbali, lakini mimi si mpenzi wa kwenda kwenye zile kumbi. Nikifika kama kwenye taarabu ndo nalala kabisa, utashangaa tu mko unakuja kufanya nini humo? Si mpenzi sana. Na kwa sasa hivi lazima nikiri kwamba nimekabidhi mwili wangu na nafsi yangu na roho yangu kwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Nipo zaidi na masuala yangu ya kidini sasa kuliko mambo mengine ya dunia.
Mlikorofishana, kama nitakuwa nimepatia au la, utaniambia hapa. Na Asha Baraka kipindi hicho ilikuwa Mchinga Sound, huku kuna Twanga Pepeta, bendi kubwa hizi ndani ya nchi. Inasemekana mlikorofishana ikafikia hatua kidogo mpaka kumpiga kibao Asha Baraka. Lakini baadaye inasemekana mlipatanishwa. Nini ilikuwa sababu?
Kwanza ile habari ilipotokea, mimi ni habari ilinivunja moyo sana. Wanamuziki kuhama kutoka Twanga kwenda Mchinga, wengine kutoka Mchinga kwenda Twanga, kwenda Toti, kwenda wapi, ni kitu cha kawaida tu. Tofauti na mpira kwamba wanasaini mikataba ya miaka miwili mitatu. Hiyo ilikuwa kitu kinatokea tu kawaida. Lakini hili jambo lilivumishwa mno Ni kwa sababu nilikuwa mwanasiasa. Unajua mwanasiasa kama uliosema machungu ni pamoja na hayo. Wakati ule ilipovumishwa kwamba mimi niligombana na Asha nikampiga vibao, ilikuwa tayari kuna simu zimeingia za mkononi. Kwa kawaida wanahabari ninavyowajua mie, ile ingekuwa ndio siku ya kila mmoja kupiga picha yake. Hakuna hata picha moja ambayo ilitoka. Magazeti yote ambayo aliandika siku ya pili aliandika habari ya namna moja mpaka koma na full stop zilipokaa zilifanana. Ina maana taarifa iliandikwa na mtu mmoja ikatawanywa kwenye vyombo mbalimbali ikatoka. Alafu ndio siku hiyo ambayo rais wetu marehemu Mzee Mkapa alikuwa mgeni rasmi kule Mombasa. Unajua katika nchi za Afrika Mashariki tuna hizi sherehe za wamachinga kila mwaka. Kenya kule wanaita Deiwaka, sijui Uganda wanaitaje. Sasa mimi kama naibu waziri wa kazi ndio nilikuwa na mheshimiwa rais Mombasa.
Ndio.
Unaona? Kwa hivyo ile ngoma ilivyotoka vile, mheshimiwa ananiambia, "Wewe bwana, usiku uliruka na ungo nini hapa? Vipi? Naona jana umefanya vurugu kule Dar es Salaam na wewe tuko hapa sote." Ile iliniokoa mimi kwa sababu nia ya maandishi yale ilikuwa ni kunichafua mimi nichafuke.
Ala.
Ndio maana yake tu. Ndio maana yake tu hiyo. Lakini nashukuru kwamba Asha Baraka ni msichana, ni mwanamama tofauti na wanamama wengi ambao mimi nimepata kuwajua. Kwanza ni mpambanaji. Alafu Asha Baraka hana nongwa kukaa na jambo hapa. Tulikutana tu, hakuna mtu ametupatanisha. Kaka shikamoo, nikaitikia marahaba Asha. Haya nasema sema sawa, naachana nayo hayo. Na yeye naona aliojiwa na akasema, mambo yenyewe haya mnayovalia njuga, mbona si wenyewe tunaongea maisha. Kwa hivyo hakuna aliyotupatanisha, lakini wenyewe tulikaa na mimi nasema Asha ni mwanamke ambaye anajua kuishi. Anachonichukiza kitu kimoja tu, na hicho mimi namchukia kwa kweli, yule Simba, mimi Yanga basi.
Na wewe Yanga.
Lakini mambo mengine yote mimi namuona ni mtu mmoja hayumbi.
Ndio.
Hayumbi, ni mtu ana msimamo ya.
Okay. Sasa pengine tudumu hapo hapo kwenye usimba na uyanga. Umeugusia na nibaki hapo kidogo. Ulikuwa naibu waziri katika Wizara ya Kazi, Vijana na Michezo. Lakini waziri wako alikuwa Mheshimiwa Juma Kapuya.
Kapuya.
Tunafahamu yeye alikuwa mnazi hasa wa Simba huyu.
Simba lialia.
Simba lialia, hiyo sijasema mimi lakini. Hiyo sijasema mimi. Nafahamu alikuwa shabiki kindaki ndaki wa Simba. Na wewe shabiki kindaki ndaki wa Yanga. Waziri Simba, naibu Yanga. Hii halijakuathiri kiutendaji kazi?
Unajua ikhtilafu sio laana. Ikhtilafu ni neema. Hata wewe mwenyewe hapo unaweza sijui leo niende, sijui nipumzike, sijui nifanye hiki, nifanye, yani wewe mwenyewe unahitilafiana. Ni vitu vya kawaida. Lakini sisi pale tulikuwa na jambo moja zuri sana, na hii nampongeza sana waziri wangu Kapuya. Tulipokuwa tunafikia kufanya shughuli pale za watu, tuliweka kando mapenzi yetu kwa timu zetu. Na ukiwa waziri sio hivyo tu, unatakiwa tu uweke kando mapenzi yako na machungu yako kwa jimbo lako. Maana nyingine unaweza kujikuta kila fursa unaipeleka kwako tu jimboni kwako. Kwa hivyo hayo ni miongoni mwa machungu na matamu ya wanasiasa. Kwa hivyo ni kweli sisi Kapuya ni Simba, mia Yanga, lakini hatukufikia hatua ya kuharibu kazi. Ndio maana hata kulipotokea vurugu la marehemu mzee Mwalima, yule mzee wa Kigoma na Kassim Dewji, mimi ndio nilipewa kazi ya kusuluhisha. Hata Simba walipokwama kwenda Zambia, wamekwama usafiri, mimi ndio nilisimamia kupatikana ndege ya serikali kwenda kule, ingawa mimi ni Yanga. Kwa hivyo hayo hayakutuathiri kwa kweli, hayakutuathiri. Lakini moyoni ukifungwa unaumia, na wewe ndio mgeni rasmi pale unaumia. Kisa unafanyaje? Inabidi uwe muungwana, ulie moyoni, ucheke kwenye mashavu.
Ulie moyoni ucheke kwenye mashavu. Falsafa nyingine hii ambayo tunaipata. Mtazamaji wa kipindi cha Zumari, tunapata faida hapa kwa kuzungumza na mzee Mudhihir Muhammad Mudhihir ambaye tuko naye katika siku hii ya leo, Na bado tunaendelea kubaki naye kwa dakika chache ambazo zimeweza kubakia. Umetoka Ikulu ukaenda Mchinga ukawa mbunge. Sidhani kama ulitegemea utakuja kupata nafasi ya kuwa naibu waziri.
Sikutegemea.
Siku ambayo inatangazwa kwamba Mudhihir Muhammad Mudhihir naibu waziri Wizara ya Kazi, Vijana na Michezo, ilikuwaje na ulijisikiaje? Ulipokeaje tangazo hili?
Unajua ilikuwa mwezi wa Ramadhani, wakati wa session ya bunge la mwezi Februari. Asubuhi saa 11 tumeenda zetu Jamhuri kufanya mazoezi, timu ya bunge
Dodoma hiyo.
Dodoma. Sasa naona pale watu wanakuja pale, wanatania kina Ndasa wale kina Marehemu Bendera. Hongera bwana. Nikamwambia hongera nini nyinyi? Kumbe waliosikiza watu walikuwa wanakwenda kwenye magari yao, mara nyingi wanasikiza. Kulikuwa na kipindi kile Radio Tanzania cha Juma Ngondai kile asubuhi. Sijui wanahitaji kile. Basi wamesikia akiwa Mbeya, alikuwa Mbeya na Mheshimiwa Rais Mkapa. Anatangaza nyongeza ya mawaziri, maana tukuchaguliwa pale mwanzoni. Na hakukuwa waziri, tulikuwa manaibu waziri watupu tuliongezwa. Abdisalami nafasi ya Mporogomi, Tatu Mtimizi, mimi, Monica Mbega, Manju Msambia, tulikuwa sita. Mimi mwenyewe sijasikia. Nikasema hivi kweli unaweza ukatangaza uwaziri bila kujulishwa? Sasa nilivyorudi pale Riyadh kuoga ili kujiandaa kwenda bungeni, naona wabunge majirani pana wanakuja kunipa hongera.
Hongera.
Nikasema kumbe hili jambo ni la kweli. Watu tulipokwenda bungeni pale tukaambiwa tunaletewa ndege saa 5 tunatakiwa Dar es Salaam tuwape saa 10 turudi. Na siku ya pili kulikuwa na swali la ardhi. Cheyo akaniambia, waziri wangu Cheyo, sasa utajibu hili swali, jiandae kesho.
Ndio.
Kwa hivyo sikutegemea, lakini kwangu ilikuwa nilipata mshtuko kidogo, lakini nilisema kama kuna wengine wanaweza, kwa nini mimi nishindwe?
Ukiwa bungeni ulikuwa machachari, sio kidogo sana tu, wanakujua, na ndio maana leo tukimtaja Mudhihir Muhammad Mudhihir, shughuli yake inajulikana.
Ndio. Naam. Naam.
Kipindi fulani ukiwa bungeni nakumbuka ulizungumza maneno ya mafumbo hivi kama vile joka la mdimu. Ulikuwa unamaanisha nini na ilikuwaje? Na kwenye mitihani ya kidato cha 4 pia vile vile kwenye lugha aushi ya Kiswahili likaja swali la joka la mdimu. Ndio.
Mimi chanzo kikubwa ilikuwa kuna wafadhili waliamua kuja kuweka kiwanda cha saruji Mchinga. Unajua sisi tuna ile malighafi pale kwa wingi. Ile mlima wote unaona Mchinga ule ni mawe ya kutengeneza saruji na tiles. Sasa mtu mmoja tu kwa raha zake akaamua kukihamisha kile kiwanda Mchinga, akakipeleka Lindi mjini. Akikipeleka jimboni kwake, mimi nisinge kuwa na tatizo kwa sababu kila mbunge anavutia kwake.
Navutia kwake hapo.
Yeye hakukitaka kule nyumbani kwake, ila hakutaka tu kikae Mchinga kwangu. Nikaona kama huyu mtu ana matatizo na mimi sasa. Ndio nikasema, nikamfananisha na joka la mdimu. Unajua kwenye mdimu mle anakaa nyoka. Yule nyoka hali ndimu, wala akichafuka hajisingi na yale majani ya mdimu. Lakini mwenye mdimu wako kwenda kuchuma na kudunda. Ni roho mbaya. Ndio nikasema huyu mbona anakuwa manyoka mdimu, ndimu hali maana kiwanda hakukitaka. Ila tu kunitesa mimi mwenye kiwanda changu. Lakini sikumtaja mtu jina. Sasa kila aliyomgusa, hata wakati ule Mheshimiwa Philip Marmo akiwa waziri wa nchi akasimama, oh, tumechoka mawaziri kuambiwa maneno na nini. Ile nikamwambia Mheshimiwa Marmo, baridi huwa na mzizimo kwa kondoo mwenye manyoya haba. Wewe una manyoya tele, unazizimwa na nini?
Na nini?
Akawa muungwana akaniomba radhi, mimi nikaendelea.
Mambo ya bungeni hayo. Tunaona wengine wanataka kuruka sarakasi leo.
Ndio
Lakini nyinyi mlikuwa mnacheza na maneno tu.
maneno tu, kwa sababu hakuna haja ya kugombana. Unajua mnyama anaweza kupigana kwa pembe, kwa kucha, kwa meno, kwa mateke, lakini mwanadamu anatakiwa kutumia hekima, kwa sababu sisi tumependelewa kupewa ufahamu. Sasa hata ukimanyia basi usiwe na ulimi wa upanga. Unazungumza kila mtu anaziba masikio.
Zungumza tu. Marehemu Shakila alizungumza, aliimba kwenye wimbo wake wa taarabu akiwa Black Star kule.
Ndio.
Ulimi mzuri mali, hupendeza maongezi, usikizi, huvuta walio mbali kufuata maongezi. Umeona eh?
Ulimi mzuri.
Ulimi mzuri eh.
Haya, tukumbushe lingine hili nalo ambalo limekugusa moja kwa moja. Ulipata ajali ya gari iliyosababisha kukatwa mkono wako wa kuume. Ilikuwaje?
Ile ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa siku ya Alhamis, mwezi mosi Ramadhani, siku ya kwanza Ramadhani mwaka 2007. Nimetoka kijiji cha mwisho kufanya mkutano nyumbani kwangu cha Mkupama Ng'apa Ng'apa. No, Ng'apa Ng'apa, tarafa ya Ng'apa. Ninarudi saa 12:20, tukafika maeneo ya Sido hapo karibu na magereza Lindi. Sasa tukawa tumeona kama kuna watu mbele na baskeli wanayumba hivi. Basi unajua ajali ni sekunde tu. Kilichotokea sisi tukaona tunaviringika, tunaviringika. Mimi bahati nzuri nilifunga mkanda, kwa hivyo sikuweza kutoka kwenye kioo. Lakini watu wote mle ndani walikuwa wazima. Ila mimi nilipotolewa nikaona ngozi tu zinaning'inia hapa. Mifupa yote ilikuwa imeshavunjika yote. Unajua cruiser kuna kile kitu cha kukamatia pale mbele pale. Sasa kile kilivyokuwa kimepinda nilijua mkono wangu ulitumbukia pale. Sasa wakati tuna roll, sababu niliona vile nikakamatia tu kwa sababu nilijua hakuna namna nyingine. Tulipofika pale Sokoine Hospital pale ya mkoa, wakasema hapa sisi hatuna surgeon size, nikapelekwa Nyangao. Asubuhi Mheshimiwa Kikwete akaleta ndege nikabebwa nikaletwa Muhimbili. Pale hali nayo ilikuwa ngumu, nikapelekwa Ujerumani. Lakini nasema huu ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Mimi nilifikiri nimeumia sana kupita maelezo, lakini nilipofika kule Ujerumani nikakuta kuna watu hawana mikono yote miwili, wengine wamelipuliwa na mabomu kule Iraki, askari wa Marekani na nini. Nikaona mimi kumbe nina nafuu sana. Nina nafuu sana. Lakini hii leo kwangu imekuwa ni ngao kubwa sana. Mimi sidhani kama nitapata mtihani mkubwa kuliko huu. Kwa hivyo ndio maana sasa hivi hata lingenikuta jambo gani halininyimi raha. Halininyimi raha. Maneno ya mzee wangu mmoja anasema kubwa lijalo. Maana hili limeshapita hili, kubwa lijalo. Na mimi kuna watu naona hawana mikono yote miwili. Huwezi kujua Mungu siku moja anaweza kuchukua na huu. Hana ashauriwi na mtu. Na Jafari, kama Mungu angekuwa na kamati, nyinyi wengine mungeamua kufa kabla siku zenu. Angekuwa na kamati anasikiza watu wanasema nini. Watu wana roho mbaya bwana. Kwa hivyo hii ndio ajali ilionikuta, lakini nashukuru nimezoea.
Ndio.
Na sasa unaona makoti yangu yote nimeyakata mkono ili niwavae makoti yangu, kwa sababu ningevaa na mikono ile mirefu afu kuna ninginia tu haipendezi. Lakini sasa hivi unasemaje, unanionaje? Nimetoka eh?
Safi kabisa. Pendeza, umesema.
Mimi natisha.
Sawa sawa. Mzee Mudhihir Muhammad Mudhihir, inatambulika pia vile vile mbali na siasa, wewe ni mdau wa lugha aushi ya Kiswahili.
Naam.
Kupitia sanaa ya muziki, hata utunzi wa vitabu, nini hasa kilikusukuma kujitolea muda na hata rasilimali zako kwa ujumla kukipigania Kiswahili?
Mimi kwanza mimi ni Mswahili. Sio wa kusoma, sio wa degree. Mimi Kiswahili niliachana nacho form 6. Lakini mimi Mswahili nilozaliwa na kukulia Uswahilini. Ni Mswahili kindakindaki. Nilikuwa na mpenzi sana kusoma vitabu, hasa vya kina Shaban Robert. Na hivi linipelekea hata mimi, unaona kitabu hiki Mwele bin Tabani, ukiangalia hii picha hapa juu, huyu Mwele ni mwembamba kuliko panya huko chini, huyo panya wao ni mnene kuliko yeye.
Ndio.
Lakini kule kwenye nje kule kuna cruiser la mbunge kule. Sasa huyu Mwele huyu ni mkaza moyo.
Okay.
Baba yake anaitwa Mzee Tabani, mama yake anaitwa Bi Majuto. Lakini hapa kuna Namsaliti. Na kitabu hiki cha Mwele ndio wanakitumia sasa hivi wanaofanya masters ya Kiswahili kwenye vyuo vyetu vikuu, wanakitumia hiki kitabu.
Ndio.
Lakini na kitabu hiki Msaliti.
Ndio.
Kuna wakati niliwahi kuitwa msaliti, mambo ya nyoka wa mdimu na nini. Sasa huyu msaliti muhibu.
Naam.
Lakini sasa hivi na huu mswada umeshakamilika, mapishi ya ushairi na diwani ya Mudhihir. Lakini na nyungu ya mawe nayo imekamilika mswada ya mawe.
Nyungu ya mawe, habari kubwa huko.
Habari kubwa sana, inataka wasa. Kwa hivyo hii kwangu mimi ni hobi. Lakini wakati mwingine si vizuri kulalamika kwenye vyombo vya habari. Fulani mbaya, fulani mimi najifanya Mr. Clean. Kwa hivyo nikiwa na jambo langu nalitumbukiza kwenye hivi. Ndio maana kila Jumapili naandika kwenye Mzalendo kule makala ya Kipanga. Ndio naandika mle kwa sababu naona ndio namna mzuri ya kupumua. Na unaandika mle na ukitia tashbihi za lugha, tamthali za semi, unatia methali, unatia vitendawili, unatia nini. Unaenjoy, mtu anasoma. Unajua fasihi ni kama chai na kikombe. Chai ndio maudhui yenyewe. Lakini chai ukitia kwenye glasi hainogi, haipendezi. Sasa na uandishi, lugha yako nayo ibebe yale maudhui katika hali ambayo msomaji anaisoma anajisikia raha, anataka kusimama.
Kwa muktadha huo sasa, je, unadhani Kiswahili kinaweza kuwa lugha ya kufundishia mashuleni, mavyoni humo?
Inawezekana kabisa, lakini hawa watakaotoa maamuzi haya wameathirika na kina wale makioli wale wanaofikiria kwamba usomi ni kujua Kiingereza. Kwa hivyo kazi tunapata ni hiyo, lakini mtoto shuleni leo kwanza anakariri lugha halafu ndo aelewe anachosomeshwa. Ni hatari sana. Mimi ni muumini wa Kiswahili kutumika kama lugha ya kufundishia na kujifunzia. Na tukishaiweka hiyo na kuhakikishia watoto wetu watasoma kwa maana ya ufahamu badala ya kusoma kwa maana ya kuhifadhi. Watu wanasoma wafahamu, wasomi ili wahifadhi. Kuhifadhi ni kazi ya kasuku. Kufahamu ndio kazi ya mwanadamu. Kasuku anaweza kuita Jaafar Mponda, Jaafar Mponda, akaita tu basi anaishi hapo hapo. Huko sio kusoma. Kwa hiyo mimi ni muumini wa Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia. Lakini ni muumini vile vile kwamba mfumo wetu wa elimu ufanyiwe uhaulishaji mkubwa ili tuwe na elimu ya kutufaidia, kutusaidia sisi. Elimu ikishaka kichwani, ndio maana nimetunga na shairi moja katika diwani yangu shairi kuhusu elimu ya mkoloni. Tusipoifanyia overhaul hiyo, tukaihaulisha, tumekwisha. Tumekwisha, watu watabakia tu yes yes, mzungu karafenesi, ndio elimu. Hata kidogo. Elimu ni lugha yako. Kwani Mchina anajua Kiingereza? Mkorea anajua Kiingereza? Japan anajua Kiingereza? Ndio mataifa yaliyopiga hatua kubwa sana ya kisayansi. Kwa nini sisi tunang'ang'ania Kiingereza, Kiingereza, Kiingereza? Ni ukoloni mambo leo, kasumba imetushika kwenye vichwa vyetu.
Tunaviona vitabu hapa pamoja na andiko hilo ambalo umeweza kutupatia, lakini pia vile vile tunaona marais wastaafu wakiacha historia na wengine wakijiandaa kuacha historia kwa kuandika ama kwa kuandika vitabu mbalimbali. Unafikiri hili linatufunza nini sisi kama Watanzania
Kwanza linatusaidia kuona njia ambayo viongozi wetu wamepitia. Bahati nzuri hawaanzii tu wakiwa madarakani, wanaanza toka wakiwa huko walikotoka. Kwa hivyo kwa wengine wanaosoma vijana, inatusaidia kujifunza kwamba kumbe maisha si mteremko tu. Ukiona unateremka basi kuna kupanda. Hilo moja. Lakini mbili, linatusaidia kuona kwamba kumbe kukitokea na tatizo fulani na umelifanya, kuna kukiri. Mkapa amekiri baadhi ya mambo, Mzee Mwinyi amekiri baadhi ya mambo kwenye vitabu vyake.
kwenye vitabu yake?
Na sasa hivi najua Mzee Kikwete anaandika naye kitabu chake, kuna mambo atayakiri. Sasa huo nao ni ungwana wa kukosea ukakiri umekosea. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kujifunza kwenye vitabu vya hawa viongozi wetu, mambo mengi ya kujifunza.
Unayazungumziaje maisha ya ofisini na maisha ya kustaafu?
Maisha ya ofisini ni yale mazoea tu kwamba ukifika mwisho wa mwezi unakwenda kukinga, una uhakika hata wa kukopa kwa sababu unajua uhakika wa kulipa upo. Ukitoa hilo, maisha ya kustaafu ni mazuri kuliko kitu kingine chochote kile.
Maandalizi ya utakaa wapi kustaafu yafanye sasa ukiwa kazini. Maandalizi utachuma wapi nazi ya kuungia nyumbani, panda mnazi wako sasa, uwe na shamba chako. Kwa hivyo kustaafu ni maandalizi yanayofanywa leo kwa ajili ya kesho. Utastaafu bila kuwa mzee kinyaa. Ndio, utastaafu bila kuwa mzee kinyaa. Mzee kinyaa maana yake nini?
Ndio.
Kama Jafar mimi ni mwanangu, nakuja afu wanao nawasikia za dedi hivi grandpa atarudi lini kwao babu? Mimi mzee kinyaa tayari, mle ndani ni mzigo. Lakini ukisikia wajukuu wanamuuliza baba yao, baba unatupeleka lini kwa babu likizo, tumesha shule imeshafungwa. Wewe ni mzee uko barabara. Wanakuja hapa wanapata firigisi ya bata, wanapata ndizi, wanapata papai, wanapata nanasi. Wewe uko salama. Sasa ndio maana nikasema mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, nilitamani nisiwe mzee kinyaa na mpaka leo mimi sio mzee kinyaa. Namshukuru sana Allah.
Mzee Mudhihir Muhammad Mudhihir, nakushukuru sana.
Naam.
Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa kipindi cha Zumari, hakika tumefikia tamati katika kipindi chetu juma hili, ambapo nilikuwa na mazungumzo hapa na mzee Mudhihir Muhammad Mudhihir. Yeye alikuwa naibu waziri katika Wizara ya Kazi, Vijana na Michezo katika kipindi cha uongozi wa hayati Benjamin William Mkapa. Mimi jina langu ni Jaafar Mponda na kutakia kila laheri na ufuatiliaji mzuri wa yote yanayokujia kutoka hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.